Manake wale watu ambao wametangulia, kuna wale wamejaribu kutoka kwa yale maneno yao ya zamani, wamekuja kwa ukweli.
Kwanza kama ushaenda hapo, kuna jambo limesumbua hapa watu sana kama hujaingia. Lakini vile nakuona we utauweka uwazi. Kati ya Raila na Jomo Kenyatta. Imagine Jomo Kenyatta alishikwa. Raila pia akashikwa. Kwa watu wawili, nataka ufafanue. Nani alishikwa kwa kukomboa nchi? Watu wamepingana hapa mpaka wengine wakatoroka wakaenda. Hiyo kushikwa, ongelea hiyo kushikwa. Si Raila unajua alishikwa? Si Kenyatta alishikwa?
Najua.
Nani alishikwa kwa kukomboa nchi? Nasi hiyo maneno kabisa pale.
Nafikiria Mr. Speaker, nikianza kwa kukomboa nchi, hao wote kwanza nitaita wakombozi. Haswa mkombozi wa kwanza ni Jaramogi. Manake Jaramogi alikomboa nchi kabla nchi haijawahi kuwa na uhuru wowote. So yeye ni mkombozi wa kukomboa nchi.
Jaramogi.
Yeah. Na jambo ambayo ni muhimu sana, Jaramogi hakuchukua uongozi ama Kenya haikupata uongozi before mwenzetu atoke wapi? Korokoroni. So ukifuata ukweli, yeye ni mkombozi. Ya pili, sitaenda sana. Ya pili, ukienda kwa Raila, Raila anafuata nyayo za ukombozi. Manake Raila after ukombozi, yeye amepigania freedom ya sisi wa Kenya kukua freedom kwa maneno fulani fulani. Na ukifuata hiyo, yeye ni mtu ameendeleza tu nyayo zilizotangulia. Lakini mkombozi haswa ni Jaramogi Odinga.
Hao watu walishikwa kwa nini? Ngoja, ngoja kwanza. Kenyatta alishikwa kwa nini? Raila alishikwa kwa nini?
Kenyatta anaweza kuwa ameshikwa kwa haki.
Na Raila?
Raila anaweza kuwa ameshikwa labda propaganda ya uongozi.
Sikuwa natarajia unaweza jibu hivyo.
Na hata tukienda saa hii kumekuwa na maneno ya maandamano, serikali inasema tutakuweka ndani. Manake unaandamana bila kibali ya maandamano, ambapo Jaramogi hakufanya maandamano yoyote. Chenye Jaramogi alifanya ni kuita miungano kuangalia vile tutakomboa nchi.
Haya, Kingpin ako na swali hapo. Kingpin ako na swali.
Asante sana mheshimiwa. Ninaomba ndugu yangu anifafanulie kati ya mapinduzi na ukombozi. Akishafafanua aniambie Raila alikuwa mkombozi ama alikuwa mwana mapinduzi. Na mapinduzi ni halali?
Mwenzangu Kingpin, ueleze kitu ukijua uko na uhakika, usiwe muoga wa kueleza. Unauliza swali la mapinduzi na wewe unaona na unajua ya kwamba Raila alijaribu kutaka kupindua serikali ya Moi, ikabidi kwanza akimbilie kichakani na wakina Ochuka. Sasa ni swali gani unataka kuuliza? Mtu mwenye anataka kupindua nchi na mtu mwenye analetea nchi ukombozi ni mgani bora? Na sasa kama mkombozi ni baba yake, mpinduzi ni mtoto yake, mbona unataka kuleta mtoto yake kutoka kwa upinduzi mlete kwa ukombozi?
Nani Nelson? Kati ya Kenyatta na Raila, nani alikuwa kupindua, nani alikuwa analeta uongozi? Tuko hapo.
Usitaje Kenyatta.
Kenyatta yuko hapo. Hakuwa kwa ukombozi.
Usitaje Kenyatta.
Alikuwa Jaramogi.
Jaramogi.
Okay, sawa.
Ukitaja Kenyatta, Kenyatta alikuwa korokoroni. Na kwa lugha ingine haswa, mwenye alikomboa Kenyatta kutoka korokoroni ni Jaramogi.
Haya,
Ndio alisema mwenzetu awachiliwe kwanza. Hatutaki uongozi bila mwenzetu kuachiliwa.
Haya.
So hiyo ni kukomboa.
Chukua, kuna swali hapo tena, huyo akuulize swali.
Mheshimiwa Spika, mimi wakati mwingine mimi nikisimama hapa lazima ni tuseme Mugara muue, haki yake umfanye nini? Umpe. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekomboa nchi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ile kitu ilifanya watu wakampenda na wanampenda hata wakati huu ni kitu kimoja. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati anaona nchi inaenda mtoni, kwa mfano tunasoma historia, huyu Mheshimiwa Kenyatta na Mheshimiwa Jaramogi the father walianza kukosania wapi? Hapo ndio swali tunastahili kujiuliza.
Mheshimiwa Kenyatta alipochukua uongozi, yeye alienda ile tunaita capitalism, na Mheshimiwa Jaramogi alikuwa ile inaitwa socialism. Hawa watu wakati walienda pale wakasema ya kwamba tumechukua uongozi, sasa tukae kwa meza, kila mtu afanye nini? Apate. Hawa wa capitalism wakasema hapana, sisi wacha tukule kwanza ndio wengine wapate. Huyu Raila, huyu Jaramogi akasema kila mtu, sisi ni Wakenya wote. Ndio wakaanza kukosana. Ndio hii vita ikaendelea hata mtoto wake sasa ambaye ni Raila Amolo Odinga, wakati anakuja kusema tunaona nchi inaenda papaya, wacha tuikomboe, ndio akaleta tunasema ukombozi wa pili, second revelation. Hata hii uhuru tuko nayo hapa wa kuongea, tumpe haki yake. Ni Raila Amolo Odinga alipigania hii uhuru, kwa sababu wakati mwingine si yeye peke yake, lakini kuna wale wengine, lakini katika hao viongozi yeye ndiye anaonekana kwa mstari wa mbele, hao wengine wanafanya nini? Wanamfuata. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila yeye amefanya kulingana na uwezo wake wa kuleta ukombozi wa pili, ambapo ya kwamba hii uhuru tuko nayo kwa sasa hivi ni matunda yake. Kwa hivyo Mugara muue, haki yake tufanye nini? Tumupe. Lakini 2027 nayo tunapea mwenye tunapea.
Asante sana ndugu yangu, nilikuwa nafikiria utaenda kinyume na mimi. Umesema ukombozi wa pili, so uko sawa, umejijibu. Na hangeleta ukombozi wa pili kabla hatujakombolewa. Hiyo ni kitu unafaa tujue. Si hapo tuko sawa kufikia hapo? So ni kumaanisha kwamba Mzee Jaramogi hata kama ameenda ametuacha, alifanya kutuletea nini? Ukombozi. Tukatoka kwa minyororo ya mkoloni tukakuja kujitawala sisi wenyewe. Si ni hapo? Ni kweli? Ambapo Raila hajafanya hicho. Raila hajatutoa kwa mikono ya mkoloni. So Mr. Speaker, nafikiria hapo tutoke hapo. Naenda moja kwa moja kwa maneno ya Matiang'i.